Jicho la Nyumbani.
Ya ndugu mtazamaji wa Abedi TV, jicho la nyumbani, niko katika uwanja wa R1 Sport, mabingwa wa mabingwa ndo wanajiita R1 Sport, mabingwa wa mabingwa. Ya niko kwenye uwanja wao wakifanya zoezi ya mwisho, wanapashapasha kwa ajili ya maandalizi ya final siku ya kesho Jumapili. Ya uwe pamoja nami, usikose kusubscribe channel yetu, kushare pia comment channel yetu, na nyuma ya kamera yuko The King. King iko pale nyuma, King Santo niko nyuma ya kamera kwa ajili ya kuboresha boresha mambo yetu vizuri. Uwe pamoja nami ndani ya uwanja wa mazoezi wa R1 Sport Club, mabingwa wa mabingwa watapambana kesho dhidi ya Hodari the Fighters. Uwe pamoja nami.
Abedi TV, jicho la nyumbani.
Ya ndugu mtazamaji wa Abedi TV, jicho la nyumbani, kama nilivyokuambia leo ni siku mwanana, siku njema sana ambayo Mungu akatupatia. Niko katika uwanja wa R1 Sport Club, mabingwa wa mabingwa wakiwa kwenye zoezi ya mwisho kabisa kwa ajili ya kujiandaa kwa final ambayo itafanyika kesho Jumapili dhidi ya Hodari the Fighters. Niko na kocha mkuu wa R1 Sport Club na atatuambia mengi kwa ajili ya maandalizi ya mechi ya siku ya kesho. Kocha, habari ya midai?
Salama.
Unaendeleaje?
Nzuri.
Ya kocha, nakuona huko kwenye maandalizi ya final, unaandaa final siku ya kesho. Unaandaaje final yako siku ya kesho?
Sawa, mimi final kwa siku ya kesho naandaa wa vijana wangu ili kwa kupata ushindi hiyo kesho nichukue kombe.
Ya kulinganisha na matokeo ambayo uliyapata hapa juzi juzi hapa Alhamisi ulikuwa na ukicheza na Alliance de Force, ulicheza ukafika kwenye hatua ya mapena. Yale matokeo ulikuwa unayategemea au namna gani?
Matokeo yale mimi kulingana na mchezo niliocheza juzi, kwanza timu ya Alliance naiheshimu, ina vijana wazuri kama vijana wangu, lakini mimi yale matokeo nilikuwa siyategemei. Kwa sababu ya nini? Mimi nilikuwa nategemea dakika 90 nipate ushindi wa bao 3, lakini kwa sababu kwa vijana wa Alliance na wenyewe ni wapo vizuri na walikuwa wanajiandaa, matokeo yalibadilika. Ila mimi nilikuwa naandaa kabisa dakika 90 nitoke na ushindi wa bao 3-0.
Ya kocha, kama unavyosema ulikuwa unatarajia kutoka na ushindi wa bao 3 na Alliance wenyewe wakakutangulia wakakufunga hiyo bao ya mapema mwanzoni tu kama dakika 25 hivi walikuwa wamekufunga bao, na ulikuja kugomboa dakika za mwisho kabisa za lala salama ukakuja kugomboa. Ulikuwa na matumaini gani? Ulikuwa kweli na uhakika kwamba utasawazisha hiyo goli au namna gani?
Yaani mimi kwa gisi nilivyoandaa wachezaji wangu nilikuwa na matumaini kabisa ya kutoa lile bao na kuongeza nyingine mbili. Maana kipindi cha kwanza Alliance ilitoka na ushindi wa bao 1. Tukaenda kwa half time, nikaenda kuambia wa vijana wangu kuhamasisha, nikawaambia 1 2 3, na nilichowaambia mimi walikitekeleza. Na ndio maana uliona kipindi cha pili kwa vijana walikuja kutulia, walicheza mpira wakatoa lile bao, na nilikuwa natumaini wataongeza zingine bao 2.
Ya kocha, ukilingana na tetezi zinazosemekana sasa hivi hapa kambini kuhusiana na mechi ambayo uliicheza na Alliance, Alliance inasema kwamba wameandika barua kwa shirikisho kwamba kuna makosa ambayo yalifanyika uwanjani na waweza wakubali matokeo kama na yale, pamoja na mechi imeshaisha na sasa hivi kwenye maandalizi ya final. Wameandika kwamba kuna baadhi ya makosa ambayo wameandika kwenye karatasi yao, kwenye barua yao kwamba kabla mpira hujaingia kwenye nyavu, kwanza mchezaji wako aligusa, pili mchezaji wako alimchika mchezaji wa Alliance, lakini hayo makosa yote refari kayafumbia macho na mpaka ikafikia sehemu ya ukasawazisha ile goli. Je, wenyewe ushirikisho ikichukua maamuzi baada ya malalamiko ya Alliance, ikichukua maamuzi ya kusema kwamba mechi irudiliwe, una utayari wa kurudia mechi?
Ya mimi sipo tayari kurudilia mechi na Alliance. Jua nini? Ambana maamuzi ya mwisho kwenye mchezo ni mwamuzi, refari.
Na refari alianzisha mchezo vizuri, mchezo kamalizika vizuri, na ripoti akatoa ripoti mzuri ya kusema kwamba RA imetoka na ushindi. Kwa hiyo mimi siwezi nikachukua maamuzi tena ya kucheza na timu ya Alliance au kurudilia mechi na timu ya Alliance. Mimi ninachosubiri ni fainali kesho.
Ya kocha, ukilinganisha na matukio ya awali ya timu ya K1 mtetezi walipokutana na Muungano Saba, baada ya mechi ya kwanza walicheza, King atoka na ushindi wa bao 3-2, lakini kulionekana Muungano Saba iliandika barua kwenye shirikisho ikasema kwamba wamenyongewa, sijui kwa nini na nini. Baada ya kusikilizwa shirikisho kaamua kwamba mechi irudiliwe. King ikakubali kurudilia ile mechi na ikapata tena ushindi wa bao 2-1. Je, ndo niko hapo. Shirikisho ikichukua maamuzi kwamba mnatakiwa kurudia ile mechi baada ya malalamiko ya Alliance, kocha unasemaje? Na hiyo maamuzi ya shirikisho utaichukuliaje kocha?
Ya mimi kama vile kocha, mimi nilifunzwa mpira na watu ambao walicheza mpira wa kimataifa, na sheria za mpira mimi nazifahamu, nazijua. Na kama uliona King ilirudilia ile mechi ya King na Muungano Saba, ina maana wale watu hawajui sheria za mpira. Juu ya nini? Mwamuzi alianzisha mpira vizuri, King ikatoka na ushindi kipindi cha kwanza, baadaye wakaja kipindi cha pili, King akatoka na ushindi wa bao 3-2. Mechi ikaisha vizuri. Sasa King ikatoka na ushindi. Mimi kama mimi ningekuwa eti nipo kocha wa King, ile mechi singerudilia na singeicheza kulingana na sheria za mpira na taratibu za kimichezo, singecheza. Na ndio maana mimi nimesema shirikisho ikiamua R1 irudilie mechi na Alliance, mimi sipo tayari, maana mimi naelewa sheria za mpira na mbana maamuzi ya mwisho uwanjani ni refari.
Asante kocha. Naamini umejiamini sana na ulipofikia hapa ni mahali pazuri, umefika kwenye final. Ni mechi nyingi huko nyuma ulipambana mpaka ukafika kwenye final. Sasa hivi final unakutana na Hodari the Fighters. Tukilinganisha nusu finali ya Hodari ilikumbana na D1 Umoja na walikuwa na ushindi wa mabao 4-1. Ilionekana kwamba Hodari imetumia nguvu nyingi sana kwa ajili ya kuifunga D1, na D1 sio timu ndogo kabisa hapa kambini, ina historia yake nzuri sana na D1 ni timu kubwa kabisa. Unachukuliaje mechi ya finali unayoiandaa?
Ya, mimi nafikiria timu ya Hodari nilikuwa nayo kwenye kundi moja, nilicheza nayo tukatoka droni. Na mimi siogopi timu ya Hodari, hamna. Wale wanaocheza kule kwenye timu ya Hodari ni wa vijana kama vijana wangu, na najua jinsi ninavyoandaa vijana wangu kwa mechi ya kesho ya fainali. Najua kombe nitaishusha R1, nitaishusha kwenye kijiji cha R1 kwa jinsi ninavyoamini wachezaji wangu, kwa jinsi ninavyoandaa. Maana mimi siogopi Hodari, maana Hodari nilikuwa nayo kwenye kundi moja nikatoka nao droni. Kwa hiyo mimi siogopi timu la Hodari. Na ukiangalia timu za hapa kambini, R1 ni timu kubwa na yenyewe ina historia nzuri tu hapa kambini.
Kocha, na ni kweli R1 ni timu ya zamani sana hapa kambini na historia nzuri sana. Na kumbuka kwa wakati wa Mzee Stumai alikuwa akicheza kwenye timu ya R1 namba 5 pale, ilikuwa ni hatari, na wewe ulikuwa uwanjani kama mkongo wa R1 miaka hiyo naikumbuka sana. La ukilinganisha na Hodari, Hodari ni timu mpya, ilitengenezwa mwaka huu. Hodari kabisa imeingia mwaka huu na imefanya vizuri mpaka kufika fainali. Unachukuliaje hiyo jambo ya Hodari kutengenezwa mwaka huu na inafika fainali? Je, wana nguvu za ziada, wanaweza wakamudu kabisa mapigo yako?
Yaani yote inawezekana kwa sababu hata ukienda hata timu za Ulaya kuna timu inatoka daraja la kwanza inakuja kucheza hadi rafiki inachukua kombe. Yote inawezekana, ni soka. Ila mimi kwa gisi ninavyojua timu yangu, kwa gisi na ukongo wa timu yangu, mimi naamini kesho nitachukua kombe.
Hata kama Hodari huwa imetengenezwa mwaka huu, siogopi Hodari. Mimi niko pale kuchukua tu kombe kesho.
Ya kocha, ni kweli nyuma yako sasa hivi kuna watu wengi wanakutarajia wewe, matumaini yote wamekupatia wewe kocha. Wanaamini kwamba kocha tunamtegemea, kocha Kiza Alonso tunamtegemea kwamba tumempatia timu na atafanya vizuri na ataleta kombe ndani ya kijiji cha R1. Kocha, mashabiki wako, viongozi wako kama kamati ambayo inakusimamia, unawaambia nini? Unawapatia matumaini gani?
Ya, mimi nafikiria sichezi tena R1 na Hodari. Hapa nacheza Burundian na Congolese. Kwa hiyo naomba mashabiki wote wa Congolese watulie. Gisi wanavyoniamini mimi na gisi ninavyojiamini na gisi ninavyoamini wa vijana wangu, watulie, nitawachukulia kombe. Congolese itawachukulia kombe, maana hapa nacheza Congolese na Burundian. Si Hodari na R1, hamna, ni Congolese na Burundian. Wa Congolese watulie, nitawachukulia kombe kesho.
Ya kocha, ni kweli unachoongea ni kweli kwamba sasa hivi ni mechi ya Burundian na Congolese. Ni kweli kama timu imesalia huku ni R1 imefika finali na upande wa Burundian ni Hodari the Fighters ndio imefika finali. Ni kweli hiyo mechi inakuwa Congolese na Burundian. Unatarajia au unaamini kwamba Burundian timu zote za Burundian zitakuwa nyuma ya Hodari au timu zote za Congolese zitakuwa nyuma yako?
Ya, na ndio maana mimi kile nilichoongea eti huu mchezo ni mchezo wa Burundian na Congolese. Mimi nategemea Congolese yote itakuwa nyuma yangu na Burundian yote itakuwa nyuma ya Hodari. Kwa hiyo mimi naomba mashabiki wa Congolese waniamini. Waniamini na mimi najiamini nitachukua kombe kesho.
Ya kocha, nikuulize tu swali la kizushi. Je, kuna majeruhi kwenye timu yako?
Kwenye timu yangu mimi sina majeruhi. Wachezaji wote wapo fiti kabisa, wapo vizuri.
Okay. Ukilinganisha sabu yako na kile kikosi cha kwanza, ile 11 first, ile kuna wale wachezaji unaamini wako kwenye sabu. Nasema ukimtoa huyu mwenye alianza na ukaingiza mwingine atakuwa sawa sawa na yule ambaye alikuwa ndani.
Ya, mimi wachezaji wangu wote nawaamini. Yaani nikitoa yule ambaye ameanza naingiza yule ambaye nilikuwa naacha pale nje wa akiba, yaani wote wapo vizuri kabisa. Yaani naamini wote.
Ya ndugu mtazamaji wa Abedi TV, jicho la nyumbani, niko katika uwanja wa R1 wa mazoezi wakijiandaa kwa ajili ya final ya siku ya kesho. Kesho ni final kabambe hapa kambini, ukilinganisha timu ya Burundi inabaki ni Hodari the Fighters na timu ambayo imebaki kwa Congolese ni R1 Sports, mabingwa wa mabingwa kambini Nyarugusu. Na final training ndo leo hii kocha anaandaa wachezaji wake kwa ajili ya mtanangi wa siku ya kesho. Uwe uwanjani siku ya kesho, jishuhudie mechi ambayo itakayopambana dhidi ya R1 na Hodari. Kocha, nipe neno la mwisho kwa ajili ya mashabiki wote wa football kambini Nyarugusu.
Neno langu la mwisho kwa ajili ya mashabiki wote wa Congolese ambao wapo nyuma yangu wananisapoti. Nataka niwaambie kesho lazima niwafurahishe, niwachukulie kombe, niwape ushindi.
Ya kocha, ukilinganisha na mechi ambazo zinachezeka hapa kambini, mashabiki waga wanaleta vurugu sana na inasababisha mechi kuahirishwa, mechi imeisha vibaya, mechi haitoisha. Kocha, umeongea nini na mashabiki wako kwa ajili ya mambo ya vurugu vurugu? Kwa sababu hatuhitaji tena mambo mechi isikuwe na hizo, tunahitaji mechi iwe inaisha kwa salama. Na ukiangalia sana mashabiki ndio wanaleta vurugu uwanjani na mechi kutokumalizika. Umewaandaaje mashabiki wako?
Ya, mimi nafikiria mashabiki wangu, yani toka nilipoanza ligi na mpaka sasa hivi nimefikia kwenye fainali, najua mashabiki wangu hawana vurugu. Hawana vurugu, na hata mchezo wa kesho wa fainali hakutakuwepo na vurugu, maana nawaambia watulie. Watulie, wasubirie dakika 90 basi. Ila najua vurugu kabisa na kuhakikishia vurugu haitakuwepo kwenye mashabiki wangu. Na waamini sana.
Haya kocha, ni kushukuru sana kwa muda wako na pia nikutakie ushindi mnono katika mechi ya kesho ya zidi ya Hodari. Nikutakie mafanikio mema katika maandalizi yako pia, na kesho tuone mafanikio ambayo utakayofanya kwa upande wa Congolese. Asante sana kocha.
Asante sana.